Sie kama muchaka constater, batu ya Japon banapendaka ma bol, hizi mabole za kukulia kozi zinapasuka, ziko na ile matrace. Alors ilianzaka ye un jour un Japonais aliendaka, alikuwa tu mpale hivi, ile bol yake kaanguka, pa kapasuka, mais alikuwa anaipenda sana. Sasa kuna kwaka wale bakwenda tengeneza, bale banafaka ile ma calebasse, ile mavase, unaona ile ilikuwa artisanal nini, bale banaizi réparer. Akaenda akambebea, akamwambia, "Hii inakuwa sacré kwangu, mimi napenda sana hii bol, na kama unaweza nitengenezea et puis uifuchike ile ma trace juu ni verre." Alileta blo ma particularité bote, mais sale muletea, akamwambia, "No, haina problème, okay, kesho." Ule vieux alikuwa un peu kwa sana ye sali ikamataka, kaiangalia, akakamata sa nani colle mwa hivi biko nayo iko sa ya or, njo akapitisha sa mwale maligne yote, ligne shakatele kila particularité shana akaucolore mzuri. Sasa sana kupatia ile bol, unaona ile matrace yote, ile mafissure yote, mais en or. Solo bwana alikia kesho, anakaanta, akamwambia, "Vieux, mais nilikwambia unitengenezee hii ufuchike kila kitu, mais mbona unaacha hii matrace yote?" Unaona ina problème, un jour utacomprendre pourquoi. Akaibeba, alikuwa kake na famille ilikuwa itakia kwake, watu wakele mwakia kama mnajikutana en famille nini, mkule mpartage. Alitia pale ile vase yake, anasikia kutuna mahaya. Sasa Mungu wangu, watu watasema nini kwa sababu ya kupasuka kumeza? Mais sasa watu wote walionaka, akashangala, famille yote na kenjo, watu walikuwa wanashangala, hii ni nini nini, una sinafanana bien, una siko bien ko bien. Akashangala, ema iye ilipasuka nyuma, unaangalia vile. Akasema, "Oui, inapasuka, mais unaona inaangarisha par rapport na hii matrace yake na inaonekana donc inaonekana mfaçon yenye iko mzuri, ni matrace tena ni ya or nini." Au bakaanza angalia côté positif ya ile vase. Akasema, "Ah bon." Njo akarudia kwa ule mzee, akamwambia vi nilibeba hii ndio nilikuwa nishajiplaindre, mais mimi naona batu walifurahia. Nini secret gani iko derrière ile? Est-ce que ni juu ya or? Akamwambia, "Hapana, haiko juu ya or, mais ile iko tuna même chose saksi movie. Ukikuwa na kitu yenye iko saksi cicatrice, kisha anza ifuchika na uife saksi ni bulema nini, itakusumbua tu wewe peke intérieurement. Mais ukikuwa fier nao, unaonyesha que c'est quelque chose qui a eu son temps au ilifikaka, mais njo inafanya mie la personne que je suis aujourd'hui, batu nao bataconsidérer vile na batu bataona mo, banaona mo buzuri." Alors ile vase pale batu wanaona mo bubaya, balianza ona sa buzuri yao par rapport sasa na ile ma art nini nilitia na ile ma gold. Mais sinaona ilikuwa pasuka déjà, mais ile bubaya yayo ikienda toka mo buzuri juu yo peke kwa najitika vile. Akasema na shimo batu inakuwa vile, ile yoko nayo yo unaona sasa défaut, malformation nini, atekwe kumwili kwa corporel, sois fier de ça. Ile nyo nafanya weye gisi uko ule ni weye, na sa unavaloriser na unakuwa nao à l'aise na uko bien, batu bengine bataona batakuwa tu bien nao. Iko sasa kumasomo, sasa tukwa tunakomala, bakaanza kuchokoza wao, bakikuletea kajina moya hivi, kisha ukikuwa na kasikia unalia au unapigana, ya ile jina itakubana sana. Mais bakikuwa batafanyia ile blague na uko tu sawa, ta kwanza kosa na wata unaona cheke, batasema, "Ah, kumbe ai mulumake tena, tuende tafuta ingine au tuachie hivi hapa." Donc tu apprendre quelque chose. Ndio maana ukifika leo mu culture ya ba Japonais, banakuwa kama ma boli zao zote zinakuwa na ile ma art iko sasa ya kupasuka pasuka, zina ziko brisé. Leo tulikuwa nao ya leo, tukue fier de ce que nous sommes na tukutana la prochaine. Merci sana kwa kila mtu mwenye kona kia na aimer na commenter na tujiabonner sana na bapenda sana. Peace.